Mradi huu una kitu uchumi wanaita multiplier effect. Yaani mradi huu una athari nyingi chanya ambazo unakwenda kutusaidia wananchi wa Zanzibar, lakini wananchi wa Pemba, hasa wananchi wa mkoa wa Kaskazini. Lakini bandari hii itatumika na mikoa yote na wananchi wote. Faida kubwa ambazo tutazipata, kwanza ni kurasimishwa bandari hii, itakuwa rasmi, tofauti na waigizaji wetu ambao wametueleza vizuri kuona namna ya kukwepa kuitumia bandari rasmi ili serikali kupata mapato. Kwa hiyo bandari hii, mradi huu ukikamilika, manufaa yake makubwa sana tutaanza kuyapata wananchi wa hapa Shumba, wananchi wa mkoa wa Kaskazini, wananchi wa Pemba na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye eneo hili, maelekezo yangu na ushauri wangu kwenu wananchi wa Micheweni, wananchi wa mkoa wa Kaskazini na wananchi wa Pemba, tutaweza kufanya shughuli zetu rasmi tukiamua kwenda Mombasa, maana naelewa sana mkoa wetu huu tuna mahusiano ya karibu sana na wenzetu wa Mombasa, wenzetu wa Kenya, hasa kupitia hapo Mombasa. Tumeambiwa hapa na Mombasa ni almost maili kama 40 tu. Kwa hiyo uwepo wa bandari hii utarasimisha rasmi na hata wazee wetu wa huku Micheweni na maeneo mengine ambao watataka kuitumia bandari hii itakuwepo rasmi na itaeleweka chombo kimeondoka muda gani na kitafika muda gani, na hata ikitokea hitilafu yoyote, basi serikali itakuwa rahisi kuweza kuyasimamia mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Micheweni na ndugu zangu wa Shumba, lakini ndugu zangu wa mkoa wa Kaskazini na ndugu zangu wa Pemba, tutaweza kunufaika sana pakiwa na bandari. Pilika unaziona shughuli zinakuwa nyingi, shughuli za kiuchumi. Hapa patahitajika wafanyakazi wa aina mbalimbali, lakini patakuwa na ofisi za serikali nyingi hapa. Kwa hiyo watakaofaidika ni watu wa hapa Micheweni, ni watu wa mkoa wa Kaskazini, ni watu wa Pemba na ni watu wa Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe sana tujiandae kubadilika, lakini tujiandae kufanya biashara zetu kwa umakini mkubwa sana. Kutoka Mombasa ukapitia Wete wanasema ni mbali kidogo, lakini Shumba hapa inakuwa ni rahisi. Na hii ndio maana Mheshimiwa Rais akaelekeza bandari hii ijengwe na iwe rasmi, rasimishwe rasmi, ili mamlaka zote ziweze kuwa hapa na wananchi waweze kuitumia vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Shumba na ndugu zangu wa Micheweni, sasa neema inaendelea kuja hii. Wakandarasi wametuahidi kwamba ikifika tarehe 28 mwezi wa pili, basi mradi huu utakuwa umekamilika na bandari hii itaweza kutumika mapema mwezi wa tatu. Nami nitumie nafasi hii kuwaagiza na kuwakumbusha tena wajitahidi sana kukamilisha ahadi yao hii, ili bandari hii tunaihitaji na tunahitaji tuifungue rasmi. Mheshimiwa Rais aje aifungue ili wananchi sasa zile kazi ziweze kutumika rasmi na wanashumba, wana Micheweni, wana Kaskazini, wana Pemba na Wazanzibari wote tuweze kuitumia bandari hii sasa kwa uhakika zaidi. Ndugu zangu wana Kaskazini na wana Shumba, pahala popote panapokuwa na bandari, shughuli za kiuchumi zinafunguka sana. Duniani kote, milango miwili mikuu ya uchumi ni bandari na airport, kwa maana ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo wanashumba, tusitegemee kuwa na Shumba ile tuliyoizoea. Tutegemee sasa na watu wengine watakuja hapa kuwekeza hapa, watakuja kufanya kazi hapa. Kwa hiyo na sisi tuwe tayari kushirikiana nao kufanya kazi Lakini tujilazimishe zile kazi ambazo tunaweza kuzifanya wenyeji, basi tuweze kufanya wenyeji wenyewe, watu wa Chumba, watu wa Micheweni, watu wa Kaskazini na watu wa Pemba kwa ujumla, ili tusimpe mtu fursa zile nafasi ambazo tunaweza kuzifanya wenyewe.